Shandara baba rizendere orikata baba, Yesu unaweza, Yesu unaweza, hakuna aliye kama wewe. Haleluya, haleluya. Mungu njoo mahali hapa, tumepewa nguvu, uwezo na mamlaka. Nguvu ambazo tumepewa ni za kuwekelewa. La Yesu Kristo utatoka. Lazima uachilie mtoto wa Mungu, lazima umwachilie.
Ishindwe pepo mbaya, ishindwe kabisa.
Imeandikwa ya kwamba mwenye amewekwa huru anakuwa huru kabisa.
Mwachilie huru, mwachilie. Yes, yes,
Tunakutabiria huru wako. Kila roho ambaye amerusha kinyume chako, maroho ya wachawi, maroho ya uganga, tunang'oa, tunang'oa katika jina la Yesu, tunang'oa, tunang'oa.
shindwe kabisa, ishindwe.
Wewe pepo, wewe pepo, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, wewe pepo.
Mambo vipi kwa mara nyingine zaidi, mimi najulikana kama Brighton Thee PL, na ukiangalia hapa hivi tunaendelea kufanya follow up ya mwanajamaa fulani hapo anajulikana kama Bonvi na yule ex mpenzi wake pale anajulikana kama Tracy B na Rebi Paul. Sasa hivi tumefika kwenye nyumba yangu hapa, tuko watu watatu. Ninayo imani ya kwamba haujaiona huyu mahali. Kama labda umemuona pale, labda ulimuona akifanya kazi ya uinjilisti, yani wa kuhubiri pale. So ladies and gentlemen, before tuende mbali pale, ningependa kuwasihi pale, kama huja subscribe kwa channel yangu, tafadhali fika pale usubscribe, tufika 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi pale. Na huyu ndugu yangu hapa, unajua story yake kutoka mwanzo, vile ambavyo tulianza kuifuatilia. Jamani, mpenzi wake alimfanyia muhadhara, akaenda akapoteza kila kitu ama akadelete kila video pale kwa channel yake. Sasa hivi ako zero, ndo anaendelea kuona vile live itampeleka. Ukifika pale ukisubscribe na ukiwatch video zake pale, itakuwa ni mambo fresh tena zaidi. Bila kumsahau kampenzi kangu pale kanajulikana kama Angie B, anajiita yaya sasa ndo director wa Power pale, anafanya kazi ambayo ni fresh zaidi, anahakikisha kwamba video ambazo zitacheza kwenye screen zenu pale zinaonekana kwa njia mbadala tena zaidi. Na kuna YouTube channel ananifanyanga pranks pale, lakini kuna pranks zingine ananifanyia nilimkataza, niko na imani ataacha kidogo. Anyway guys, nianze kuintroduce our pastor here, mtumishi wa Mungu, ndiposa tuende kuendelea mbali ama mbele kidogo. Bonvi, uko sawa bro? Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe tena.
Haleluya.
Tumefika hapa sasa, tumekutafuta kwa muda mrefu zaidi. Kuna watu wengine walikuwa wametuambia tuende pale Mombasani kwa Pastor Ezekiel, ila ndugu yangu pale mwenye nimeshaifanya naye kazi kadhaa akaniambia kuna pastor fulani mimi najua hapa around, anaweza fanya hiyo kazi na ashaisaidia watu wengi pale. Ninayo imani Mungu atatuonekania na ndugu yetu hapa Bonvi atafunguliwa ile milango ambayo amefungiwa, na yale mapepo labda ambayo ametumiwa pale na mpenzi wake ama ex mpenzi wake pale yatatoweka na itakuwa ni sawa. Ningependa useme majina yako pale, labda kuna wale watu ambao wanaweza kuwa willing kukuangalia ama kuongea nawe, alafu atakuwa ni fresh zaidi. Kidogo tu niongee na simu. Hello kaka. Uko maeneo gani? Na record video? Uko wapi? Uko wapi? Namalizia malizia acha nikupigie. Aya, shukran. So pastor, vile ambavyo nilikuwa nimesema pale, ningeomba you introduce yourself ndipo sasa tuendelee. Cha naweza kushikia tu hivi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Habari zenyu?
Tuko salama.
Basi kwa majina mimi naitwa Pastor Timothy. Huyu Timothy ameokoka, nampenda Yesu sana. Na kweli kazi ya Mungu tumeifanya siku mingi na tumeona Mungu akiwa mwaminifu.
Amen.
Jambo moja ambao naweza kuhakikishia ni ya kuwa hakuna jambo linaloweza kumshinda Mungu. Na yoyote ambao tutamletea mchana huu wa leo ama usiku wa leo, Mungu anaenda kutenda.
Amen.
Hajawahi chelewa na hajawahi kawia. Bwana asifiwe.
Amen. Amen. And did you say amen?
Bwana asifiwe tena.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo hayo ndio majina yangu, na kazi ya Mungu tumekuwa tunaifanya na tutaendelea nayo. Hata hivi leo Mungu niko sure anaenda kutenda jambo jipya, maana hajawahi shindwa hata siku moja.
Hatawahi tuangusha kamwe. Amen.
Amen.
Sasa huyu ndiye yule ndugu yangu ambaye nilikupigia simu jana mida ya saa 2 ya usiku nikakwambia niko na ndugu mmoja hapa anatembelewa na mapepo mashetani zinamsumbua hapa na pale, mpenzi wake anafanya mambo ambayo haeleweki. Anajulikana kama Bonvi, jinsi ambavyo nilikuwa nimekwambia, ndiye huyu hapa. Sasa ningependa tujaribu kumredeem. Unajua sasa hivi anaenda kupotea. Ya ukiwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu akitusaidia hapa, Mambo tunaamini ya kwamba yatakuwa ni fresh tena zaidi pale.
Itakuwa jambo ambalo naweza kusema ni ya kuwa tutaenda kusoma mstari mmoja hapa, kisha tutaenda kuomba. Na maana Mungu ametupa uwezo wa kung'oa mapepo, kung'oa mazingaumbwe na kuwekelea wagonjwa mikono anapokea uponyaji. Bila shaka Mungu ataenda kutenda.
Amen.
Mimi zile mambo nimeona Mungu akitenda kutenda akinipitia, sina shaka na yeye.
Amen. We believe in God.
So with God, as I say, all things are possible. We are going to read one more verse, na tukishasoma tutakuwa tunamwombea, maana maandiko inasema katika kitabu cha Mark chapter number 16, tutasoma mstari wake wa 17, na nitasoma kwa kizungu hapa, na tutakuwa tunaenda kumwombea na itawezekana.
All right.
Mark chapter number 16 verse number 17. Nasema, and these signs will accompany those who believe. In my name they are going to cast out demons. They will speak in new tongues. Hapo tu ndio mstari nilikuwa nataka nisome. Na haya maneno ni Yesu mwenyewe alikuwa ananena na wanafunzi na anawapea ile nguvu na mamlaka na uweza. Sasa ndio hii tumesoma. Amesema ya kwamba tutawekelea wagonjwa mikono, tutawaombea na wagonjwa watapokea uponyaji. Hivyo ndio tutaenda kufanya. Zaidi ya hayo, ametuhakikishia ya kwamba tutang'oa mapepo. We are going to cast out demons.
Amen.
So whichever kind of demons they may be, today they are going to be casted out in the name of Jesus Christ.
Of Nazareth.
And this child of God is going to be free.
Amen. Yeah. Yeah.
Kwa kuwa maandiko inasema ya kwamba mwenye Yesu amemweka huru, hanakuwa huru kabisa.
Amen.
Kwa hivyo unaenda kukua huru saa hii kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Tutakuwa tunasimama, tutaimba wimbo mmoja wa worship, tutaenda kuomba, and we are going to be doing deliverance for the young man, and the young man is going to be well.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kitambo tuanze ibada lazima tukue na imani. Najua maandiko inasema ya kwamba pasipo na imani hatuwezi tukamfurahisha Mungu. So tukiwa na imani inawezekana.
Amen.
Imani ambayo tuko nayo inaenda kuhamisha milima. Na huu mlima ambao umeuleta siku ya leo, bila shaka tutaenda kuung'oa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Nataka tuinue tu mikono. Tutaenda kuomba tu worship kwa ufupi. Tutakuwa tunamwombea ndugu yetu na atakuwa ako huru kabisa.
Yes.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Imba sana, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Sema tena, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Twende tu mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, asante kwa wema wako mchana huu wa leo, jioni ya leo tunalitukuza jina lako, tunakuabudu maana unaweza mambo yote. Kando yako hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa sababu hii jambo unaenda kujitukuza Bwana. Linasema ya kwamba Yesu akakuletea wagonjwa waliokuwa wamebeba kwa vitanda,
Wagonjwa ukawekelea mikono, wote wakaamka wakiwa wazima, wakaenda wakifurahia. Basi ndugu yetu hapa Mbonvi, Bwana Yesu, niko na imani unaenda kumtendea. Hakuna siku tumewahi kuita Bwana Yesu ukatuaibisha. Tunaenda kukuita ukajidhihirishe siku ingine kupitia jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Asante, maana umesema inawezekana. Tukiwa na imani tutaamrisha mlima utaama. Basi huu mlima kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai tunaenda kuamrisha ukame sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shandara baba rezendere orikata baba Yesu unaweza, Yesu unaweza, hakuna aliye kama wewe. Haleluya, haleluya. Mungu njoo mahali hapa. Tumepewa nguvu, uwezo na mamlaka. Nguvu ambazo tumepewa ni za kuwekelea wagonjwa mikono, wanapokea uponyaji. Wapi Asha? Nataka Asha wakuja hapa katika jina la Yesu. Huyu tunaenda kumkomboa. Hizi ndio zile mapepo nilikuwa nimewaambia ya kwamba tumepewa nguvu, uwezo na mamlaka. Tunaenda kuzing'oa, tunaenda kuzing'oa zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante Yesu, asante Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Wewe pepo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakuamrisha mwachilie huyu. Nani amekutuma hapa? Umetoka wapi? Sema, sema, sema. Majina zako ni gani? Hati majina zako ni gani? Kwa jina kuu la Yesu Kristo utatoka. Lazima uachilie huyu mtoto wa Mungu, lazima umwachilie.
Ishindwe pepo mbaya, ishindwe kabisa.
Imeandikwa ya kwamba mwenye amewekwa huru hanakuwa huru kabisa.
Mwachilie huru. Mwachilie. Yes.
Tunakutabiria huru wako.
Yes.
Kila roho ambaye amerusha kinyume chako, maroho ya wachawi, maroho ya uganga, tunang'oa, tunang'oa katika jina la Yesu.
Shindwe kabisa. Ishindwe.
Tunang'oa, tunang'oa. Wewe pepo, wewe pepo, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka, toka. Wewe pepo, umetoka wapi?
Shindwe katika jina la Yesu.
Nani amekutuma?
Damu ya Yesu kimwagikie kufanyia kazi.
Nani amekutuma hapa? Ufanye kazi gani? Ongea haraka. Stop. Unarudi kwake kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Huyu pepo ambaye ametumwa kinyume cha huyu mtoto, ninamung'oa sasa na ninamrudisha kuzimu. Imeandikwa ya kwamba mwenye tutafungua hatakuwa huru kabisa.
Damu ya Yesu ianguke kwa huyu jamaa. Shindwe kabisa shetani.
Kila pingu zote, kila minyororo, kila mapepo tunang'oa. Wewe pepo, toka. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka wewe. Toka. Ninakuamrisha utoke. Umejificha wapi? Uko wapi? Kwa tumbo. Utatoka. Utatoka. Hii tumbo ninafungua. Hii tumbo ninaifungua. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Urogi mrudi kuzimu. Mahali penu ni kuzimu. Kuanzia leo na kuendelea, ninawatuma kuzimu, ninawafunga hapo. Mahali penyu pasionekane tena. Mahali penyu pasionekane tena. Kwa jina la Yesu. Ninatangaza ndamu, ndamu, ndamu ya Yesu inanena mema.
Shindwe pepo mbaya.
Damu ya Yesu inanena mema.
Ishindwe kabisa pepo mbaya.
Ninatangaza ndamu, damu ya Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Kanisa, tunapotoa mapepo hata na nyinyi tunaungana kwa imani moja.
Yes.
Nikisema toka, mnasema toka kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Nikisema fire, mnasema fire.
Fire.
Kwa jina la Yesu.
Okay.
Wewe pepo toka, toka, mwachilie fire, fire, fire.
Toka mapepo katika jina la Yesu. Fire. Fire. Fire.
Tunawachilia moto, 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 moto kwa kichwa, moto kwa kifua, moto kwa tumbo.
Yeah, fire. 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 Fire.
Operation ndio hiyo sasa, imeanzia kichwa. Kwa damu ya Yesu toka. Kanisa semeni toka. Kwa jina la Yesu toka.
Toka.
Kwa jina la Yesu toka.
Toka. Toka.
Toka.
Toka.
Toka.
Toka.
Fire.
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 Fire. Fire.
Fire.
Kwa jina la Yesu Kristo ukawe huru kabisa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ninaona amefunguliwa huyu. Sasa kuanzia leo tena amekuwa mwana. Hebu msimamisheni, tumsaidie kusimama, tumsaidie kusimama. Haleluya kanisa. Ha, tumkalishe hapa.
Amen.
Ha, wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Ha, bila shaka Mungu ametenda. Mungu ametenda na ndio huyu nimekuwa ninawashuhudia. Kwa hivyo kuanzia leo uko huru kabisa na umefunguliwa, hautarudi tena kukuwa mgonjwa. Imeandikwa mwenye amewekwa huru ako huru kabisa. Tunakuombea maombi ya mwisho, tunakufunika na damu ya Yesu Kristo na unaenda kuokoka.
Amen, amen.
Nitakuongoza kwa maombi fupi na tutakuwa uko huru kabisa. Haleluya kanisa.
Amen.
Hebu nione wangapi wanafurahia matendo ya Mungu.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Shangwe na vigelegele.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi wacheni tumwombee maombi ya mwisho.
Huyu tunamtakasa na damu ya Yesu, maana maandiko inasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abeli. Tunatangaza damu ya Yesu kuanzia kichwa mpaka miguu. Kuanzia leo pepo yoyote isiwahi kukaribia.
Amen.
Umekuwa huru na umekuwa kiumbe kipya, mambo ya kale yamepita, kwa jina kuu la Yesu aliye hai. Hebu rudia maombi haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, asante kwa wema wako, asante kuniponya, asante kunikomboa.
Bwana Yesu, asante kwa wema wako, asante kuniponya, asante kwa kunikomboa.
Ninaomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Ninaomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Roho Mtakatifu wa Mungu, njoo unijaze.
Roho Mtakatifu wa Mungu, njoo unijaze.
Kuanzia leo nimekuwa mwana.
Kuanzia leo nimekuwa mwana.
Pokea sifa Mungu kuniokoa.
Pokea sifa Mungu kwa kunipokea.
Haleluya!
Haleluya.
Kwa jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Hebu tushangilie Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Wapendwa, huyu ndio Mungu nimekuwa nikiwashuhudia. Ametenda wema na azidi kutenda. Kwa hivyo mbarikiwe sana na Mungu awatende mema.
Amen.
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 Kimbia uletee pastor soda. Akuja, unaona amesweat. Nikusaidie tu hapa. Umefanya kazi. Bonvi, una feel aje bro?
Niko sawa kabisa.
Uko sawa? Mwenyezi Mungu anaponya.
Haleluya.
Unatumia soda gani, Pastor?
Coke.
Leta Coca-Cola. Pastor, hebu muulize anahisi vipi yani?
Ndugu yangu, unasikiaje sasa?
Sasa niko vizuri kabisa. Nasikia tu vitu zilikuwa zinanisumbua, at least nasikia saa hii hata kichwa imepona.
Kuanzia leo uko huru kabisa na Mungu amekuweka, amekukomboa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So Mungu akutende wema. Na you are now all right.
Amen.
We, wapendwa, fanyeni aje juu ya masaa, kuna mahali ninakimbia.
Woi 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 woi.
Mimi mtaniruhusu tu nikimbie, soda tutakunywa tu siku nyingine.
Tutakunywa siku nyingine.
Ndio nisiharibu mambo.
Wow.
Na
Ingekuwa ni poa kunywa soda, unajua hata Biblia inasema mtu ambaye anafanya kazi lazima ale, na yule ambaye hafanyi asile.
Na hamna shida, tutakula juu si siku ya mwisho.
Basi nitaona vile nitakufanya. Lazima soda ukunywe soda, hata kama si hiyo soda, jamani umefanya kazi ambayo ni fresh zaidi pale.
Ninaamini hivyo. Hamna shida.
Ya tunatumai ya kwamba na tuko na imani ya kwamba Mwenyezi Mungu anaenda kumuonekania ndugu yetu hapa Bonvi. Vile ambavyo umeona na vile ambavyo umefanya maombi yako, Mungu amezungumza nawe.
Hallelujah.
Amezungumza na huyu nami pia ameongea nami kwa njia nyingine ya mbadala zaidi, na ameongea na yule pale. Bonvi, wakati ambapo tulikuwa tunaomba, kuna vile ambavyo alikuwa anafanya hivi. Sijui kama ulimtazama pale kidogo ama ulikuwa busy kwenye maombi.
Mimi nilikuwa nimezama katika ulimwengu wa rohoni.
Unajua sisi kuna vile ambavyo tunaambiwa wakati mnafanya hizi vitu zingine pale, usije ukafumba macho, yani zaidi ya kufumba. Mtu anaweza kuwa na kitu pale, unajua shetani anaweza muingilia pale ukiwa kwenye maombi na kuumize pale, lakini ukiwa na imani ya Mwenyezi Mungu hayo yote hayatafanyika.
Yeah.
Ya pasa, tumesema ni shukrani zaidi, umesaidia ndugu yangu hapa.
Amen. Yeah.
Huyu nimekuwa nikimwambia kwamba kwa muda mrefu zaidi awe akidumu kwenye maombi.
Yeah.
Mwanadamu, mashetani wala majini hayana nguvu zozote katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
So bro, ukiwa mtu ambaye anadumu kwenye maombi, hamna siku ambayo utaweza kuona huyu mwanadada kwenye ndoto wala kwa kitu chochote.
Yeah.
Pastor, nitatafuta siku ingine pale tufike. Kuna vitu ambavyo ile Tracy B mpenzi wake, ex wake, yani alikuwa ameongea mambo mengi kuhusu mahusiano yao. Kuna vile amemfunga, tutatafuta muda yani tufike pale, yale mambo ambayo yako mabaya pale yatakase, yachome, alafu turuhusu ndugu yetu aendelee na maisha yake pale.
Yeah. Hallelujah.
Yes.
Hiyo inawezekana.
Bonvi, labda kuna neno la kusema pale kidogo before pastor aondoke aende kuhudumia wengine.
Hapana. Hapana, sina neno lingine.
Uko sawa? Angie B, naomba ukuje tafadhali. Kuna watu wanauliza Angie B ameenda wapi. Kwa ufupi tu tafadhali uharakishe hapa uzungumze kidogo alafu pastor aondoke. Yes. Unaweza kaa hapa ni kuangalilia hapa nyuma. Unajua pastor, hii kazi tunaichapa wawili.
Okay.
Yes.
Hizo ndio baraka za Mungu hizo.
Ni kweli.
Okay, mi kwangu sina mengi ya kusema hapa, ila ni kukushukuru we mchungaji kwa kuweza kufika mahali hapa.
Yeah.
We kuja mahali hapa ni baraka kwetu, na pia tunafurahia kuona ndugu yetu hapa Bonvi.
Amen.
Yaani tunaamini kupitia maombi ambayo umeomba na kwa imani amepokea uponyaji.
Amen.
Na kwa hivyo hizo tunazo shukurani za kumshukuru Mungu, na pia Mungu ameweza kukutumia wewe kama Ndiposa ndugu yetu aweze kupona.
Yes.
So to our fans, we are happy because Bonvi tunaamini na tuko na imani sasa. TSB na yeah.
Bonvi is going to be set free in Jesus' name.
Already is free.
Yes. And the blood of Jesus Christ is going to cover you wherever you are, wherever you walk. Kila kitu itakuwa ni sambamba, bro.
Amen.
Yes.
Yeah.
Yeah.
So TSB na nguvu zake hazina uwezo, hazina mamlaka. So pastor, tutakutafuta tena.
Yeah.
Pia dada yetu TSB, si tunamchukia, tunampenda pia, na vile tunaweza taka umfungue jinsi umefungua ndugu yetu hapa, na itakuwa furaha sana, na utakuwa umeokoa kondoo mmoja.
Yes. Mm. Yeah. Yeah.
Unakumbuka mstari wa Yesu alipofuata kondoo mmoja akaacha wengine. Kwa hivyo kondoo wetu mmoja ambaye amepotea tunataka umrejeshe nyumbani na mambo yote yatakuwa sawa.
99. Yeah. Hiyo ndio kazi tumeitiwa. So bila shaka tutaifanya hadi Yesu atakuwa anarudi kunyakua kanisa.
Amen.
So kwa wakati mwingine Mungu akifungua mlango tutakuja na hiyo kazi tutaifanya.
Amen.
Na kama sijasahau pastor, ningependa uambie ndugu yangu sasa hivi vile ambavyo umemfanyia maombi, sasa ndipo unaenda kupatana na majaribu mengi.
Mhm. Mhm. Mm.
Saizi ndio inaenda kukuandama hivi.
Mm.
Usipokuwa mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, unajitia nguvu, unadumu kwenye maombi ndugu yangu, basi itakuwa ni mambo mengine tofauti.
Mm. Yeah.
Yes.
Bonfi, sasa umekuwa kiumbe kipya, na ukiwa kiumbe kipya, jinsi mtoto akizaliwa lazima anywe maziwa, utahitaji kukunywa maziwa.
Mm. Amen.
Maziwa ambayo utahitaji kukunywa ni kusoma neno la Mungu. Utajifunza kuomba. Kama una Biblia utanunua moja ama udownload.
Mm.
Uko unasoma, maana unahitaji kukua. Neno ndio chakula, maombi ndio chakula, na kuita Mungu akusaidie. Maana sasa si wewe utapigana vita, lakini Mungu atakupigania.
Amen.
Bora usimame kwa upande wake, ndiposa aweze kukupigania.
Amen.
Maana hizi vita si zetu, bali ni za Mungu. Na hata sisi tulianza tukiwa wachanga hivyo venye umeanza, na maana tumefika hapa, hata wewe tuko na imani utafika.
Amen.
Amen.
Cha muhimu ni kuwa Yesu alishinda majaribu, hata wewe utayashinda majaribu.
Amen.
Amen.
Some of the basic principles ambao ni za wokovu, nimekuambia ni maombi. Anza maombi. Maombi ni kumuita Mungu, kumuhusisha Mungu, na Mungu anasikia mzuri wakati unamuita. Jambo lingine kusoma neno. Jambo lingine usionee, don't fear to confess that you are now a new creature. Tell your friends kuanzia hapa venye tuko na kuendelea, na hivyo utamshinda shetani. Imeandikwa walimshinda shetani kupitia ushuhuda wa vinywa zao na ntamu ya mwanakondoo. So maana hiyo ntamu ilimwagika kitambo, sasa ile imebaki ni ushuhuda za vinywa zetu. Usionee wokovu haya, maana ukimwonea haya hata yeye atakuonea mbinguni.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na mimi maombi yangu ni ya kwamba utasimama imara, utanawiri na utakuwa very strong in the Lord.
Yes.
Ninyi pia wapendwa wenzetu hapa, hata nanyi ninawatamkia baraka. Mungu aliyewafungua macho mkaona ya kwamba ni mtumishi wa Mungu mnaweza mkaribisha, na hii shida kupitia nguvu za Mungu akatatua, hamkupotea. Hiyo tu imani izidi kujengeka ndani yenu,
Amen.
Amina.
maana Mungu ni mwaminifu, alianza hii kazi njema ndani yenu ataikamilisha. Don't despise humble beginnings, for the end is going to be greater.
Amen.
That is my prayer. Already you are blessed beyond measure for inviting the man of God to come in this place. Your life is never going to be the same again. You are going to change for the greater. God is going to raise you, to bless you from nothing to something.
Amen.
Can I hear amen?
Amen.
Amen.
Inatimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
God bless you. God do you good.
Amen.
So, ladies and gentlemen, let me end this show here. Thank you for tuning in kindly. Ukiwa na shida pale, unaweza nifikia pale kwa namba yangu pale na nitakupa link ambayo utaweza kuwasiliana na pastor pale, kama ni maombi anaweza kufanyia kwa njia mbadala tena zaidi. Tukimalizia malizia, ndugu yetu Bonvi hapa, muendelea kumfanyia maombi pale tafadhalini, msije mkamsahau tena. Si ndio bro?
Ni kweli.
Na uko na imani, si ndio?
Mm.
So, ladies and gentlemen, thank you. Tupatane wakati mwingine pale, Mwenyezi Mungu akitujalia. Kwaherini kwa sasa.